قال رحمه الله تعالى: الدليل الثاني ما ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة رضي الله عنها وقد حاضت وهي محرمة بالعمرة: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. قالت: فلما كان يوم النحر طهرت. فلما كان يوم النحر طهرت. الحديث. وهي في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: انتظري، فإذا طهرت فاخرجي إلى التنعيم. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم غاية المنع الطهر، ولم يجعل الغاية زمنا معينا، فدل هذا على أن الحكم يتعلق بالحيض وجودا وعدما.
Qala rahimahullahu ta'ala, wadalilu thani, na dalili ya pili katika zile dalili ambazo zinaonyesha laisa liaqalli alhaidhi wala liaktharihi haddun muayyana biayamin, hakuna haddun muayyana bil ayami, ukomo maalumu kwa siku. Dalili ya pili, ma thabata fi sahihi Muslim, ni yale ambayo kwamba yamethibiti katika sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala liAisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Ummu al-Mu'minina Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, waqad hadat, na kwa hakika alikuwa ameingia hedhi mama Aisha, sawa. Wa hiya muhrima, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia haji. Wa hiya muhrima, na hali ya kuwa yeye mama Aisha ni mwenye kuhirimia haji, wa huwa muhrima bil umra, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia umra. Mtume akamwambia if'ali ma yaf'alu al-hajj, yafanye yale anayoyafanya mwenye kuhiji. If'ali ma yaf'alu al-hajj, yafanye yale anayoyafanya mwenye kuhiji. Ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa wewe usitufu katika albait, usitufu katika alkaaba, usifanye tawafu hatta tatuhuri, mpaka pale utakapotaharika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba wewe unaruhusiwa kuyafanya yote ambayo kwamba anayafanya alhajj, isipokuwa wewe hauhitajiki kwenda kutufu katika alkaaba. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya at-tawafu yahtaju ila alwudhu'i, inahitajia udhu, inahitajia tahara, na wewe hauna tahara. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hivyo yafanye mengine yote. Katika dalili hii ulama ambao wanajuzisha kusoma Qur'ani mwanamke akiwa katika hali ambayo si tahara wanatumia dalili hii pia, kwa sababu mtu anapokuwa katika ibada ya haji huwa anakwenda katika Safa wa Marwa. Anapofika katika vile vilima vya Safa wa Marwa huwa anasoma zile aya, inna safa wal marwa min sha'airillah. Hii ni katika Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia mama Aisha ayafanye yale yote ambayo kwamba anayafanya haji, na miongoni mwa yale anayoyafanya haji ni kusoma aya inna safa wal marwa min sha'airillah. Hii ni ishara ya wazi kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza katika hilo. Hivyo inafaa mwanamke akiwa katika hali ya hedhi kuisoma Qur'ani, na haya atakuja kuyataja Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala huko mbele insha Allah ta'ala atakapokuwa akitaja ahkamu ambazo zinafungamana na al-haidh. Qalat, akasema mama Aisha, falamma kana yawmun nahri, pindi ilipokuwa ile siku ya kuchinja, tahurtu, nikataharika mimi nikaingia katika utahara. Alhadith. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Ummu al-Mu'minina Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, intadhiri, ngojea, subiri, wasubiri, fa idha tahurti, pindi utakapotaharika, fakhruji ila at-tan'imi, basi utoke kuelekea at-tan'imi. Si tumeelewana vizuri? Fakhruji, toka, ila at-tan'imi, kuelekea katika at-tan'imi. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akajalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ghayat al-man'i, Ukomo wa kuzuilika, ukomo wa almanu, kuzuilika hiyo damu, atuhra, ukomo wake ni utahara. Walam yaj'al alghayata, na wala hakujalia ukomo zamanan muayyana, ni wakati maalumu. Fadalla hadha ala anna alhukma, likajulisha hili juu ya kuwa hukmu yataallaqu bilhaidhi, inayofungamana na hedhi, wujudan wa adama, ni kwa kupatikana na kukosekana. Wallahu a'lam.